Sema haleluya.
Say hallelujah.
Hallelujah.
Ambia watu watatu, wewe ni wa thamani kuliko mabilioni ya pesa.
Tell three people you're valuable than the billions of money.
Mwambie wewe unanukia kuliko hela.
Wewe unanukia kuliko hela.
You have a sweet smell more than money.
Mwambie wewe unapendeza kuliko hela.
You're pleasing more than money.
Wewe unapendeza.
Wewe unavutia kuliko hela.
You're attractive more than money. Hallelujah. Glory to God.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Unajua watu wanavutiwa na hela mpaka zinawaua.
People are attracted by money. Eventually they get killed.
Kila mahali uliko watu wanatoa jasho, watu wanapata shida, watu wanauana kwa sababu ya hela, kwa sababu hela inavutia.
Wherever you are, people would sweat. People would struggle. People would kill each other because of money. Because money attracts.
Nataka nikwambie leo, wewe unavutia kuliko hela.
I'm going to tell you today, you're more
Sema amen.
Amen.
attractive more than money.
Na hela zitavutwa na wewe kila mahali.
And money will be attracted by you everywhere.
Kuna watu hawajaelewa.
You did not understand.
Waambie watu watatu, mimi navutia kuliko hela.
Tell three people, I'm more attractive.
Mimi nanukia kuliko hela.
I am more of a sweet incense.
Mimi ni wa thamani kuliko hela.
I am more valuable than money. Hallelujah. Glory, glory, glory.
Sema ayaya.
Ay, ay, ay.
Watakutafuta kwa sababu unavutia.
They will find you because you're attractive.
Amen.
Watakukimbilia kwa sababu unavutia.
They will run to you because you're attractive.
Amen.
Watakufuata kwa sababu unavutia.
They will come to you because you're attractive.
Amen.
Ndio maana watu akisikia hela anashtuka.
That is why people, when they hear money, they'll be shocked.
Ziko wapi?
Where are they?
Sasa hivi watu watakisikia jina lako watashtuka.
And now when people hear your name, they will be troubled.
Yuko wapi?
Where is this person?
Na sio watu tu, hela zikisikia fulani zinashtuka.
Not only people. When money hears your name, they'll be troubled.
Yuko wapi? Tupite wapi?
Where is he? Where should we go?
Bible inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndivyo mema.
The Bible says, get to know God more for you to have peace. And that is when the good things now
Sasa kwenye mema weka hela, kwenye mema weka mali, kwenye mema weka mafanikio, kwenye mema weka magari.
replace money and the good put prosperity. Put vehicles.
Ndivyo mema yatakavyokujia.
That is how the good will come to you.
Amen.
Mwambie jirani yako, mema yatakujia.
Good will come to you.
Ambie wa pili, mema yatakujia,
The good things will come to you
Mema yatakujia.
kwa sababu wewe unavutia kuliko mema.
because you're more attractive than the goods.
Hallelujah.
Hallelujah. Glory to God.
Oh yes.
Yes, Lord.